Karibu Tuzo Online.
Naam, kikosi cha Simba kinawasili hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa tayari kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Wydad Casablanca, na leo kama timu mwenyeji anawasili kwa ajili ya kufanya mazoezi kuelekea kwenye mchezo wao wa kesho, na timu mwenyeji siku zote yeye hufanya mazoezi mapema zaidi. Kwa hiyo huyo ni Erasto Edward Nyoni, mwamba ambaye kwa siku za hivi karibuni amerejea kwenye kikosi, na huyu ni golikipa namba 2 Beno Kakolanya, naye yupo sana kwenye kikosi cha mnyama kwa siku za hivi karibuni. Nilikuwa namzungumzia Erasto Edward Nyoni ambaye yeye amerejea kwenye kikosi na amekuwa kwenye kiwango bora sana akicheza katika dimba la katikati na Mzamir Yasin kiungo punda. Huyu ni Kenneth Wilson Juma, lakini Kibu D Kibu Denga huyu hapo, wananchi wanamjua vizuri, alitaka kuwaulia golikipa wao Gadiel Michael, naye anawasili hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na huyu ni Ismail Sawadogo. Maneno yamekuwa mengi sana kutokana na kiwango chake baada ya kusajiliwa. Henock Inonga Baka Varane, Sadio Kanouté baada ya kutoonekana muda mrefu, huyu hapo Augustine Okrah, lakini bwana mdogo Ahmed Feruz golikipa namba 4 wa kikosi cha Simba, naye hivyo ndivyo ambavyo wanawasili. Sadio Kanouté hajaonekana kwa kipindi kirefu kweli kweli. Ali Salim, golikipa ambaye naye amekuwa kwenye gumzo kwa siku za hivi karibuni kutokana na kiwango ambacho alikionyesha kwenye mechi ambazo alipewa kucheza. Habibu Kiombo, striker wa kikosi cha Simba, kwa namzungumzia bwana mdogo Ali Salim ambaye baada ya kupewa nafasi, na huyo ni Shomari Kapombe. Bwana mdogo Ali Salim baada ya kupewa nafasi hajafanya ajizi, alifanya kweli na kuonesha kiwango bora sana kwenye mechi zake mbili ambazo alicheza dhidi ya AF, lakini pia dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Jimson Mwanuke alisajiliwa kutoka Gwambina kama winga, lakini mara nyingi kwenye kikosi cha Simba amekuwa akicheza kama beki namba 2. Huyu hapa ni Musa, amesajiliwa dirisha dogo. Jenerali Moses Phiri naye yupo tayari kwa ajili ya kufanya mazoezi kuelekea mchezo muhimu dhidi ya Wydad Casablanca. Sadio Kanouté, Augustine Okrah kama ambavyo umewaona, hawajaonekana kwa kipindi kirefu, lakini leo wameonekana. Na huyu ni mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama. Wana Simba wanakuambia kama uingii kwenye mfumo wa Chama, kama Chama ingii kwenye mfumo wako basi wewe ndo uingie kwenye mfumo wake. Jean Baleke, Saido Ntibazonkiza nao wakiwa wanashuka kutoka kwenye basi hili la Simba. Nilikuwa namzungumzia Sadio Kanouté na Augustine Okrah ambao hawakuonekana kwa muda mrefu. Huyu ni Joash Onyango, lakini bwana mdogo Peter Banda. Hivyo ndivyo ambavyo wanatua hapa. Nilikuwa namzungumzia Sadio Kanouté, hakuonekana kwa muda mrefu, na Ahmed Ally akazungumza kwamba ni kutokana na majeraha ambayo alikuwa nayo akiwa ameumia nyonga, kwa hiyo alikuwa anapewa matibabu. Baada ya matibabu kukamilika, basi leo tunawaona wakiwa wamerejea. Je, watakuwa tayari kwa ajili ya mchezo wa hapo kesho ama vinginevyo? Huyo ni Nasoro Kapama, kiungo mkabaji wa kikosi cha Simba. Nilikuwa nazungumza na huyu ni nahodha msaidizi Mohamed Hussein Zimbwe Jeyara, lakini wengi pia wanamuita Shabarara kutokana na jina ambalo alikuwa akiitwa hapo awali. Nilikuwa nazungumza Sadio Kanouté hakuonekana kwa kipindi kirefu kidogo kwenye kikosi cha Simba, lakini sasa amerejea kutokana na majeraha ambayo alikuwa nayo. Ahmed Ally alizungumza kwamba alikuwa anaumwa zile nyonga, kwa hiyo kwa hivi sasa inaonekana yuko fiti. Je, atakuwepo kwenye mchezo wa kesho? Tutatazama namna ambavyo anafanya mazoezi. Kama kutakuwa na utofauti wowote basi tutajua baada ya kumuona kwenye mazoezi, lakini pia taarifa ya Simba Atakapotoka kwamba atakuwa sehemu ya kikosi ambacho kitamvaa WYDAD Casablanca, bingwa mtetezi wa michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, ama itakuwa tofauti. Mnyama anatamani kuhakikisha anapata ushindi kwenye mchezo wa hapo kesho. Mengine yatakuja hapo baadaye. Na huyu unayemtazama kwa hivi sasa ni Israel Patrick Mwenda, beki ya kulia ya kikosi cha Simba, ambaye akiwa hayupo Shomari Kapombe, basi utaona yeye akihudumu kama beki wa kulia wa kikosi cha Simba, na usione tofauti yoyote ile kutokana na kiwango ambacho anakionesha.
Lina leo dili na Kibu tu. Tafute dakika zake 10.
Jamani, yule binti
Nilikuwa nasubiri zifike dakika 8 alafu ni stop.
Hapo unakuwa umemuua.
Vijana mtafika mbali sana.
Ana kitu.
Ana kitu atafika mbali sana.
Lina leo dili na Kibu tu. Tafute dakika zake 10.
Jamani, yule binti
Nilikuwa nasubiri zifike dakika 8 alafu ni stop.
Hapo unakuwa umemuua.
Vijana mtafika mbali sana.
Ana kitu.
Ana kitu atafika mbali sana.